Niambia, unajua sasa ukivaa suti wewe venye unaweza kaa vizuri, nikamwambia vaa suti.
Kwani watu wangapi wanavaa suti na wana kazi?
Exactly.
Unavaa suti na una kazi. Kwani niko na suti ngapi nimeweka kwa nyumba?
Eh.
Sizitumii.
Hata mimi nikivaa suti, msee, nikivaa suti uta understand there's something about that suit that is off from the other ones.
But then I feel like hii moment tumefika, this generation wanafaa kuvaa suti at your pleasure. Hufai kuambiwa ati leo eti tunaenda harusi fulani uvae suti. Outfit ni outfit.
Mimi nakwambia harusi yako kwanza nakuja na short ingine hatari.
Bora tu colors zimeingiana.
Eh, ai, mi niko sawa.
Ah, ni hivyo, back to mambo na wazazi na watoto. So generation yenye tuko sahii ni penye akili zetu tunajiaminia tunaweza kuwa independent. Like naweza stand by my words, niseme I'm going to do this. Kitu tu inaweza nizuia kitu ita turn out ni ifail. Lakini lazima niifanye juu ilikuwa kwa hesabu.
Kwa hesabu.
What if ikienda right, I turn it to millions.
Yeah.
What are they gonna say?
Unafanga if you're doing something, kuwa optimistic na kuwa open minded. What am I trying to say? Usikwange tu uko more negative on yourself than positive. You get? Usikuwe so negative on yourself ati sasa nikifanya na nani alifanya na ikafail. Usiachana na nani. You know, the problem is you trying to put your life.
We ifanye tu kidogo, isikae yake. Twist kidogo tu, you never know penye watu watapendea kitu yako. Juu at the end of the day ukifanya unajifanyia, lakini kuna wenye unataka waone.
Yeah.
Na wakiona hapo ndo penye do yako inaingia.
That is the only thing that you need to do. And as I was saying, usiweke future yako kwa mtu mwingine. Sijui kama make sense. Ati juu someone else did, alifanya ikafail, mimi nitafanya ifail. Don't do that. Do one thing. Do it, ifail.